Kaunti tisa zimewekwa kwenye tahadhari na Wizara ya Afya baada ya mlipuko wa homa ya manjano kuthibitishwa katika kaunti ya Isiolo.
Naam, kwa mujibu wa Daktari Patrick Amoth, kaimu mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya, watu watatu wamefariki tangu kisa cha kwanza cha ugonjwa huo kuripotiwa tarehe 12 mwezi Januari mwaka huu.
Naam, Raquel Muigai anatufungulia taarifa zetu.
Kuwepo kwa visa vya ugonjwa wa homa ya manjano katika maeneo ya Merti na Garbatullar, kaunti ya Isiolo, kumeifanya Kenya mzima kuwa na tahadhari ya juu. Ugonjwa huo ukiripotiwa mara ya mwisho hapa nchini mwaka 2016 mwezi Machi.
Lakini hadi leo imefikia suspect. Hawa ni ma suspect 17. Ward ya Cherab ya sub county ya Merti suspect ilipatikana watu tisa. Pande ya Chari walipatikana watatu. Garbatullar pande ya Gafarsa waliweza kupatikana wawili, na pande ya Sericho Ward Biliki waliweza kupatikana mmoja.
Kutokana na utafiti zaidi katika maabara ya KEMRI ambapo sampuli tatu kati ya sita zilithibitisha kuwepo kwa ugonjwa huo, Wizara ya Afya iliweka ilani ya tahadhari kwa kaunti tisa zilizo kwenye hatari zaidi ya mlipuko. Kaunti za Wajir, Garissa, Marsabit, Meru, Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ugonjwa huo huenezwa na mbwa aliyeambukizwa. Jina la ugonjwa huo likitokana na rangi ya manjano ambayo huenda ikatokea kwa walioambukizwa. WHO ikisema kuwa ugonjwa huo ambao huchukua kati ya siku 3 na siku 9 kabla ya dalili kuonekana, huenda ukakosa kugunduliwa haraka kwa sababu dalili zake zinafanana na za magonjwa mengine kama vile malaria, homa ya ini au homa ya kidingapopo, yani dengi.
Kile kitu muhimu sana ya kuweza kufanya na hawa wataalamu ama wafanyikazi wa hospitali ni kitu inaitwa active case tracing to identify wale mahali tumesikia kuna walioathirika, na tuweze kuangalia ni wapi, tuweze kuchora ni area gani ndio ile kazi inatakana kucontain hiyo ugonjwa, kazi ndio ifanyike.
Kwa sasa Wizara ya Afya imepanga kuanzisha shughuli ya kuwapa Wakenya chanjo dhidi ya ugonjwa huo katika kaunti ya Isiolo na zingine zilizoko kwenye hatari ya mlipuko huo. Chanjo hiyo ina kinga ya kudumu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.